Napenda pia kuipongeza serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI kwa usikivu mkubwa kabisa wa kufanya maamuzi ambayo jana Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo alitoa tamko juu ya maendeleo ya maamuzi yao ya kutaka watu wote warudishwe kwenye kinyang'anyiro kwa wale waliokuwa na sifa ambazo wamesema waendelee katika kugombea. Lakini sisi kama wanaharakati tunapenda kuzungumzia sana swala la demokrasia na hatua ambazo wamepitia, lakini pia kushauri na kutoa rai kwa vyama mbalimbali vya siasa juu ya kuamini katika demokrasia na kudumisha misingi ya demokrasia na kuhakikisha hatua za demokrasia zinafatwa kwa kuheshimu haki pia za wananchi, kwa sababu mwisho wa siku tunajua maana ya demokrasia ni kwamba serikali inayowekwa na watu kwa ajili ya watu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tukubali anayelengwa ni mwananchi, na kama mwananchi anayelengwa, vyama ni lazima viheshimu demokrasia. Kwa hiyo naomba nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba hivi vyama vyote vilivyoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji kwa kweli vimeonyesha misingi ya demokrasia, na ndio maana walitoka wakaenda kuchukua fomu wote. Hii inaonyesha kiasi gani nchi yetu ina demokrasia. Lakini pia wakafata hatua nyingine ya kurudisha fomu baada ya kuzijaza. Hii pia inaonyesha kiasi gani nchi yetu tupo katika hali nzuri ya kufata misingi ya demokrasia. Baada ya kurudisha fomu, kulikuwa na hatua ya pingamizi. Mapingamizi ni hatua mojawapo ya kidemokrasia. Kwa hivyo ilitakiwa iwepo hivyo na kweli ilifanyika hivyo. Kukaja hatua nyingine ya kuteuliwa au kutokuteuliwa. Baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata inasema rufaa. Sasa nataka nizungumzie hapa kwa sababu ndipo mantiki ya jambo letu ilipoanzia. Changamoto ilianzia hapa kwa sababu baada ya kukatwa kwa rufaa, ilipofika muda wa rufaa, watu wamekata rufaa. Kabla ya majibu ya rufaa kutoka, baadhi ya vyama vya siasa vikatoa matamko yao, vikatoa maamuzi yao ya kujitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Jambo hili si jambo jema kwa afya ya demokrasia na ni kuwanyima wananchi demokrasia ndani ya demokrasia. Kwa hiyo kutokana na vitu kama hivi, napenda niwape rai vyama vya siasa kwamba demokrasia ni kuwa tayari kufata zile hatua zote, ni pamoja na kuwa tayari kufata zile hatua zote, kwa sababu sisi tunachokiamini katika demokrasia, kufata taratibu zilizowekwa kikanuni, kisheria na kikatiba ni moja kati ya vitu na misingi bora kwa afya ya demokrasia. Kwa hiyo hapa ikaonekana baadhi ya vyama vimetoa tamko kabla majibu ya rufaa zao bado hayajatoka. Hii inatoa picha gani? Hii inatoa picha ambayo sio nzuri kwa afya ya demokrasia. Inaonekana vyama vinasigina demokrasia. Sisi kama wanaharakati tunachopenda kutoa rai yetu kwa vyama, vyama viheshimu demokrasia, vyama vionyeshe wao ndio watu wa kwanza wa kuonyesha afya ya demokrasia. Lakini pia naomba niwaambie kitu kimoja. Watanzania wanahitaji kuona watu wapo kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kuwaongoza, na hakuna njia nyingine, njia ni uchaguzi. Kama uchaguzi ndiyo njia pekee, basi ni lazima tufate taratibu hizo ambazo baada ya pingamizi, baada ya rufaa ilitakiwa majina yarudishwe. Pia kuna hatua nyingine, baada ya rufaa kuna kampeni, alafu uchaguzi. Kwa hiyo kama kulikuwa na matatizo yoyote, hii hatua ya rufaa kuna njia nyingine za kuweza kufanya ili kupata suluhisho la changamoto ambazo zimejitokeza. Lakini ilikuwa tofauti kwa vyama kuonyesha kujitoa kabla ya maamuzi. Sasa sisi kama wanaharakati, naomba vyama vya siasa vijue kwamba Watanzania wanahitaji viongozi kupitia uchaguzi, na maamuzi ya waziri yameonyesha wazi kabisa watu wote wagombee waliokidhi vigezo.
Hivyo tunasema kama wanaharakati tunaowawakilisha wananchi, vyama vihusike kwenye uchaguzi, vishiriki kwenye uchaguzi unaokuja ili wananchi wafanye maamuzi yao. Wasionyeshe namna yoyote ya kusigina demokrasia. Demokrasia ni pamoja na kufata kanuni na taratibu na kuheshimu mamlaka, kwa maana ya kwamba taratibu, kanuni na sheria zimewekwa kwa mujibu wa makubaliano ya vyama hivi na wawakilishi wao. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu hilo, lakini pia tuonyeshe sisi ni wakomavu wa kisiasa na tunaheshimu kanuni, taratibu, miongozo na sheria zilizowekwa katika kuhakikisha tunakuza na kuthamini afya ya demokrasia katika nchi yetu. Lakini pia niseme wazi, changamoto sehemu zozote hazikosekani, lakini serikali iliyo makini inatafuta masuluhisho ya changamoto zilizopo. Kuja na mawazo aliyokuja nayo waziri inaonyesha kiasi gani wametafuta changamoto hiyo, wametafuta suluhisho la changamoto hiyo haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha wananchi wanafanya maamuzi yao. Hivyo sisi kama wanaharakati tunatoa rai kwa vyama vya siasa, tunawaomba mshiriki uchaguzi, kwa sababu wananchi wana imani kubwa sana na vyama vyote, wana imani kubwa sana na demokrasia ya nchi yetu.